Kwanza tukitizama katika upande wa elimu ya juu, tumeona zaidi katufishe katika elimu ya diploma. Mwanzo ilikuwa hawatoi mikopo, lakini mpaka sasa hivi mikopo imekuwa ni kipaumbele pia kwa wanafunzi wa elimu ya juu. Lakini pia tukiangalia katika swala la maendeleo kwa jamii, kutoa barabara zile katika sehemu zilizokuwa ndani ndani, kulikuwa kuna changamoto kubwa ya watu kupita magari yao na kuharibika, lakini mpaka sasa hivi tumeona changamoto ambayo imetatuliwa ni kuingiza barabara za ndani. Lakini pia tukitazama kwa upande wa ajira, ajira zimekuwa ni nyingi sana kwa vijana, japokuwa nilikuwa ni tatizo ambalo linazungumziwa kwa sana kwa vijana, lakini sasa tatizo hilo limeondoka kupitia Dk. Mwinyi. Imekuwa watu vijana ni rahisi sana kupata ajira, lakini kujiunga katika mataasisi mengine mbalimbali ambayo inasaidia nini vijana kuinuka katika jamii.